Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Watukufu wa Tanzania wenzangu, nianze kwa maamkizi mema, niseme kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya, kunijalia kuwa Mtanzania. Nitoe maamkizi mema niseme asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu na baraka zake na rehema zake ziwe kwenu nyote. Ndugu zangu watukufu wa Tanzania, leo nataka nilizungumze swala hili, limekuwa ni kitendawili kwa Watanzania wengi, kila mmoja anasema lake, kila mmoja anasema lake. Swala la kufungiwa kanisa la Josephat Gwajima, kila mmoja anasema lake, lakini swala hili kuna usaliti mkubwa ndani yake. Ukiangalia umo wasaliti wengi wamo, wanafiki wengi, na mimi nimpongeze Mheshimiwa Dr. Samia kuwa na vyombo imara, kwa sababu kuna wanafiki sana. Kuna watu wanamchukia Samia kupitia migogoro, wanaitengeneza kwa makusudi ili wamdhalilishe, kwamba mwanamke, kwamba Mzanzibari, kwamba Mswahili, yani mradi kila mmoja na lake. Kuna watu wamekosa vyeo, naona wengine wanaanza kuacha tu kuwa mikoa, wanaacha ukatibu wa mawizara, wanaacha kuwa wilaya kwenda kutafuta ubunge. Sasa wakikosa nongo kwa rais. Sasa jamani, rais amekuheshimu, kakupa ukuu wa wilaya, ukuu wa mkoa, kakupa urasi, udasi, kakupa ukatibu wa wizara, unaacha. Yaani akili yako yote we mbunge, ubunge kuna nini? Oh, mimi nitakaa miaka 5 bila kutenguliwa, ukuu wa mkoa naweza nikatenguliwa. La, kwa hiyo wewe unatengeneza ajira yako. Sasa haya ndio matatizo ya Afrika. Sasa swala la kanisa la Gwajima kufungwa, kwanza Mwenyezi Mungu ameeleza vizuri ndani ya Biblia, na jana watu wamejaa. Wanatengeneza slogan ionekane rais anafunga makanisa, na bahati mbaya, bahati nzuri rais Muislamu. Kwa hiyo watu watakachoshikilia kwamba rais anawachukia Wakristo, na hii nchi hatuishi kwa Ukristo wala kwa Uislamu, tunaishi kwa Utanzania kama watu wa baba mmoja mama mmoja. Sasa jana watu wengi wamekusanyika pale, mmoja nimeona anadanganya watu, anasema oh, ili kanisa la Gwajima lina watu milioni 2, milioni 20. Sheikh, mbona uongo unausema namna hiyo? Madhehebu makubwa Tanzania tunajua ni manne, ndio madhehebu yanayojiheshimu au matano, na ni madhehebu yenye heshima ndani na nje. Dhehebu la kwanza ni Roman Catholic, dhehebu la pili ni Lutheran yani KKT, dhehebu la tatu ni Anglikana, dhehebu la nne ni Moravian, dhehebu la tano ni Sabato, dhehebu la sita ni EAC. Dhehebu la saba kidogo kwa kumalizia ni wa Pentecoste. Haya ni madhehebu saba yenye heshima kubwa kubwa Tanzania. Gwajima sio kanisa, usitudanganye. Gwajima ni ministry, ila serikali inaheshimu nyumba za kufanyia watu ibada. Sijui kama naeleweka. Sasa katika kuheshimu, usifikiri wewe kuwa mchungaji, kuwa askofu, kuwa shehe, kuwa imamu ndio sababu ya wewe kuwa Mungu mtu. Usisikilize serikali, usiheshimu serikali, ukajiona wewe ndio tamko la mwisho. Tunakosea sana Watanzania ya mambo. Na tatizo linapofika huwa tatizo dogo linaharibu mambo yote. Mfano, tatizo lile la Kibiti. Tatizo la Kibiti waliumia waliokuwemo na wasiokuwemo. Hii ndio kawaida, linapotokea tatizo lolote lile katika eneo linawafika waliokuwemo na wasiokuwemo. Swala la kuheshimu serikali, Qur'ani imeshatueleza Mwenyezi Mungu umpa mtakaye, umnyima amtakaye, umuinua mtakaye, umshusha mtakaye. Mungu ametaka Rais Samia awe rais, mtaumia bure nyinyi. Ndio kamtaka. Mungu angetaka Lowassa awe rais angekuwa. Mungu angetaka John Pombe Magufuli awepo paka leo angekuwa. Mungu angetaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetaka hata mimi Mwaipopo hapa niwe rais ningekuwa. Nani atapinga? Sasa Mungu ndio kataka. Unaweza kumpinga Mungu? Lakini Mwenyezi Mungu hakutaka mimi Mwaipopo niwe rais. Mungu ametaka Mheshimiwa John Pombe Magufuli, huyu baba yetu mzee wetu alifanya mengi makubwa katika nchi. Mungu kamchukua. Akamleta Rais Samia Suluhu kamalizia hii miradi, na mimi napata kigugumizi. Kwa nini wale wanajiita wanamsaidia Samia hawasemi, rais hawasemi zile kazi anazozifanya? Mfano, namuona Msukuma anafanya kazi kubwa sana ya kueleza ukweli. Lile daraja la Mwanza, sijui Busega, sijui wapi huko. Leo Msukuma ndio amekuwa kama promoter na alipromote. Watu wanaona dunia inaona kazi aliyofanya mama. Watu wengine wanaona aibu kwa roho mbaya na uchoyo na ulafi kwamba tukionyesha kazi alizoziacha Magufuli, Rais Samia kazimaliza, itakuwa nongo, watu watamwona na akili. Anaweza mama na serikali yake. Kamaliza, mbona msemi? Hii reli ya umeme ya kutoka hapa mpaka Mwanza mpaka Kigoma, mbona ujenzi unaendelea? Si tunatembea maeneo tunaona, hamsemi. Lakini mnaangalia yale madhaifu tu, mnachagua chagua yale ya kuwatia kero wananchi, ndio mnawalisha maneno. Kwa tufike sehemu wa Tanzania wenzangu, tuwe wa kweli, tuheshimu mamlaka. Hii serikali ni yetu wote, inafanya kazi ya Watanzania wote. Kwa kinachotengenezwa hapa ni kutengeneza kwamba rais anafunga makanisa kwa sababu Mzanzibari, kwa sababu Muislamu. Huu ndio ukweli, ndio mchezo unaochezwa. Lakini mimi nivishukuru vyombo vya ulinzi na usalama viko imara, havifanyi kazi kwa maelekezo ya shehe wala maelekezo ya askofu wala ya mchungaji. Vinafanya kazi kwa mujibu wa katiba na kanuni za nchi. Hivi ndio vyombo. Leo Wakenya wameaibika. Wakenya walikuwa wanatuchamba sisi, wanatukana, oh nyinyi mmetekwa. Wao juzi katekwa mtu, mpaka leo kesi iko mahakamani. Juzi katekwa mtu wa Shakumu si matusi. Wenyewe wanasema wamekuta maiti yake walimfiatua makende bado mzima. Sasa Tanzania mliona sisi tuna ushenzi na unyama kama ule. Sisemi serikali ya Kenya, hao wahuni wa Kenya walikuwa wakimtukana rais wetu Samia. Wao naje mwezi mmoja uliopita Kenya amepigwa bunduki. Mbunge anaendeshwa ndani ya gari ya kifahari na ana bodyguard nyuma, lakini wamemshuti. Haya, mmefanya nini wa Kenya? Yaani nataka nikuonesheni dunia ilivyokuwa na mitihani na matatizo katika maisha ya mwanadamu. Wakenya walikuwa wakitutukana sana sisi, wakitutukana sisi. Wanasema oh, njooni mchukue viwete wenu Kenya. Lakini tukisema ukweli, hivi Tanzania na Kenya wapi kwenye chokola wengi? Mimi nimekaa Nairobi. Nairobi ukiita chokola unaweza kupata chokolati 50,000 kwa siku moja. Tanzania hatuna chokola wengi sisi. Nenda mjini kuone kama kuna chokola. Kuonesha hali ya Kenya ni ngumu. Kenya chokola is too much, ni wengi kupita kiwango. Tanzania hatuna chokola wa namna hiyo. Lakini nashangaa wao kwa haya makundi yote sio kwamba ni Wakenya wale, wale watu waliandaliwa na wanasiasa wajinga wa Tanzania ili ionekane serikali ya Rais Samia inazalilishwa kokote kule. Sisi watu wenye akili tunajua, sisi watu wenye akili, sisi watu wenye akili tunajua nini kilichokuwa kikaandaliwa. Niseme kidogo na swala la kesi ya Tundu Antipas Lissu. Labda niwakumbushe kidogo. Najua sisi watu kidogo wasemaji tunakuwa na akili nyingi na Mungu katujalia. Na hili mtarudi tu kwangu Mwaipopo mtakubali. Niliwaambia kwamba serikali duniani hakuna serikali dhaifu. Leo Tundu Lissu amefikia mahakamani anasema mawakili wangu stop, nitajitetea sasa mimi mwenyewe. Ina maana kaona mawakili wale hawana uwezo, ni watu wa uwezo wao mdogo. Inamaanisha ndio hiyo. Ametoa maelezo mahakamani kwamba yeye anawekwa. Unajua watu wanafikiri jela, unapokwenda jela una uhuru wa kusema. Waswahili wanasema mfungwa hachagui gereza wala selo. Unapoambiwa umekwenda jela ni kwenda kurekebishwa. Siombi, sioni la Tundu Lissu kukaa jela. Nilichotuambia toka mwanzo, badilisheni mifumo ya siasa, vinginevyo hamwezi mkaishinda serikali. Mkaniona mimi mpumbavu, mkaniita mimi mnafiki, mimi chawa wa Samia. Mimi si chawa, kwa sababu nina maarifa, nina akili. Hata kama kuna kundi limejipanga kuivuruga serikali, serikali haivurugi kwa mifumo hiyo, nyie mtaumia bure. Kuna mambo ya kuivuruga, lakini kwa mifumo hiyo mtaumia. Yaani hakuna kitu chenye akili na maarifa kama serikali. Ili naomba tu niwaambie kwa huruma tu kwamba mngekaa chini, hasa Chama cha Demokrasia na vyama vya siasa, mkaangalia namna ya kufanya harakati za kisiasa. Serikali, hakuna serikali dhaifu kwa watu wake. Sasa watu wengi wamekuwa wakija hapa kwangu kuhusu haya mafuta. Labda nieleze sasa hili la mafuta, naomba muwe makini sana ndugu zangu waandishi. Jana alikuja, juzi alikuja hapa askari mstaafu wa jeshi, sio mstaafu, sijui ni mtu nani, kijana mdogo na miaka kama 30. Yeye ni mwanajeshi kutoka serikali ya Kenya, KDF, Alikuja hapa kijana wa Mombasa, KDF, kijana wa Mombasa. Ananiambia yeye alikuwa ni captain. Yaani ana nyota tatu. Captain maana kiongozi wa KDF, jeshi la Kenya. Nataka nikuelezeni uchawi unavyofanya kazi. Watu tunapoambiwa uchawi wanafikiri tunazungumza kitu kizuri. Uchawi ni kitu kibaya. Na ndio maana Mungu amekihalamisha ndani ya vitabu vyote, na wachawi watalaniwa, wanalaniwa na Mungu. Wanaharibu maisha ya watu, wanaharibu future ya watu. Ukijana anasema aliondoka kambini akaenda nyumbani kwao bila kufukuzwa. Amekaa nyumbani kwao, na tena anasema makamando walimpigia simu wakamwambia, bwana rudi afande, wewe kwa elimu ulionayo na cheo ulichonacho na umri ulionao utakuja kuwa kamanda mkubwa sana na mzuri. Wallahi yule kijana anasema kila akitaka kurudi roho ina sita. Mpaka ikafikia wakapigia wazazi wake. Yule kijana amejikuta amerudisha nguo yeye mwenyewe za kijeshi, kitambulisho, amelizaini, sasa hivi ni raia. Wallahi ananiambia kazi yake kubwa, anasubiri mama yake achome mandazi, akazungushe mandazi. Mtu alikuwa captain, nyota tatu za kijeshi ziko begani. Amekuja hapa jana, nimempatia mafuta. Nikamwambia nakupatia, lakini kawaida ya jeshi huwezi kurudi, itakuwa miujiza. Anasema hivi sasa baada ya kuona nimefutwa jeshini ndio akili zimekuja. Ana miaka kama 30 au 29. Wallahi kijana mdogo anasema nilikuwa nimejenga nyumba, nataka niimalize nyumba. Analia. Anasema mama anachoma mandazi, mimi ndio nabeba napeleka maeneo ya watu nikauze mandazi kweli? Sasa huo ndio uchawi. Huo ndio uchawi. Kuna watu wametoka Burundi hapa, Bujumbura. Sitaki kuwaonyesha, wenyewe walikataa kurekodiwa. Kuna watu wanakubali, kuna watu wanakataa. Sasa mafuta haya ndugu zangu, ni kazi yake kubwa ni kupambana na uchawi. Na maisha yetu sisi wa Tanzania, watu wote wanadamu, msifikiri kazi ya Mungu ni kuleta matatizo. Kazi ya Mungu ni kuwafanya watu waweze kuishi maisha mazuri, maisha yenye neema, maisha yenye utulivu. Unaona eh? Sasa bahati mbaya watu wengi wanafikiri kukosa kupata nuksi na mikosi eti ndio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu mateso na adhabu. Mpango wa Mungu sio mateso na adhabu. Mpango wa Mungu unaeleweka, au Waislamu wanasema kadari ya Mungu. Sasa matatizo yote yanayotufika yanatokana na uchawi. Utajuaje kama umeathiriwa na shetani au na uchawi? Dalili ya kwanza ni moyo kwenda mbio, maradhi yasiyotibika, kuchukiwa na watu, kufanya kazi bila kupata pesa, ukipata pesa haikai, kuwa na hasira sana. Umeona habari hiyo? Maumivu ya kichwa, mgongo, kusikia vitu vinatembea mwilini kama siafu, miguu kuwa inakufa ganzi. Sasa utatumia mafuta haya. Mafuta haya sio hii olive oil inayokuja Tanzania, olive oil inayokuja Afrika. Hii ni zeti zeituni inatoka Palestina, inatoka Yemen, ndio unapaka haya. Haya ni mafuta ya mti mtukufu wa mzeituni ambao Mungu ameeleza ndani ya Qur'an na ndani ya Biblia. Haya ni mafuta hatari sana. Unakuwa unapaka asubuhi na unapaka jioni. Kwa wale wako nje ya nchi, kuna watu wana minuksi, wako Ulaya, wako Arabuni, wako Uingereza na nchi zingine mpaka Amerika. Mpaka anamaliza miaka 20, miaka 10, 15, hakuna chochote alichokifanya. Wenzake wanajenga Afrika, hii hamna lolote. Kuna watu wana makazi ya kutosha hapa, wengine mpaka wana mashetani. Utatumia mafuta haya. Nambari yetu ya simu ni 0756 36 1906. Hii namba utanipigia muda wote. Ukiwa nje utatumia WhatsApp, ukiwa Tanzania piga kwa kawaida. La kwanza. La pili, chupa hii utaipata kwa shilingi 20,000 tu ya Tanzania. Ukiwa na shetani unaweza ukatumia hii moja, ukatumia mbili, ukatumia tatu. Na nitapenda unaponipigia simu niulize hivi, shekhe uko sehemu gani nije nipate huduma. Usiniulize bei ya mafuta au nataka chupa mbili au nitayapataje. Hii lugha kidogo wewe inanikwaza, 80 sana mtumia radhi. Sababu watu wengi wa tabia hiyo. Message usitume. Mikoani tunatumia kwa basi. Nje tunatuma kwa DHL. Uwe Ulaya, uwe Amerika, uwe Arabuni, Middle East, tunatumia DHL. Ukiwa Tanzania hii tunatuma kwenye basi. Unatuma hela na ya kusafirishia tunakutumia. Lakini chupa hii moja ni shilingi 20,000. Sasa inategemea tatizo lako. Unaponipigia simu niambie tatizo langu lina muda fulani, tatizo langu ni hili.
Tatizo haliwezi kuwa kama uniformu ya shule, watu wote mkaenda sawa sawa. Nafikiri nimeeleweka. Namba yangu ya simu ni hiyo, iko juu ya simu yako kwenye YouTube yangu. Na nakuomba sana usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare channel ya Shehe Mwaipopo TV, Sanga TV, kubwa kuliko television. Hizi ni channel ambazo sasa zinakimbiza kwa sababu zinatoa mambo yenye uhakika kwa wakati na muda mwafaka. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare channel hizo. Ukienda Instagram utatupata, ukienda Facebook, ukienda kwenye mitandao yote ya kijamii utatupata. Kwa jina hilo hilo andika Kubwa Kuliko Sanga TV au Mwaipopo Television au Mwaipopo TV, utakuwa umetupata. Mafuta haya tunapatikana hapa Dar es Salaam, kama mtu anataka kufika, tupo Dar es Salaam. Shuka Kagera, Magomeni Kagera, shuka kwenye Oilcom ya Oilcom pale Kagera ya Oilcom ya nani ile?
Petrol station ya Oilcom.
Petrol sole. Petrol station ya Oilcom, ya. Shuka kwenye petrol station ya Oilcom iliyoko hapo Kagera. Ukifika tu hapo nipigie simu kama unakuja. Tunafungua saa 4 asubuhi, tunafunga saa 11 jioni. Petrol station ya Oilcom iliyopo Kagera tunafungua saa 4, tunafunga saa 12. Kama unakuja njoo, kama una shetani wa kupanda tunakutoa bure, ila mafuta haya utalipia. Kama una shetani wa kupanda utatumia mafuta tu. Mimi niseme mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kulike, kusubscribe. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.